Naam.
Technically wapi mlishindwa kumaliza dakika 90 mkiwa na ushindi?
Dakika 90 zimeshindikana kwa sababu moja kubwa. Azam walikuja na game plan ya kuzuia. Kwa hiyo wakawa wanakaa nyuma wachezaji karibu sita. Lakini Simba tena pia wakawa wamekuja na mchezaji mmoja tu, mshambuliaji mmoja ambaye ni Meddie Kagere. Na viungo wakawa wengi. Kwa hiyo sasa katika sehemu ya katikati ya uwanja Simba wakawa wamekamata mpira wote, lakini ile mipira ya kupitisha mipenyezo ikakosekana. Lakini pia ni Kagere alikopo chini ya walinzi wawili, Sebo pamoja na Yakubu. Baadaye wakarudi tena wakamuingiza Oscar Masai. Kwa hiyo ikaonekana kwamba nini, alivyoingia John Bocco ikawa inaonekana kwamba ni tunataka twende, lakini pia yani bado yani Azam wakawa wamerudi tena chini yani zaidi, akawa yani wamerudi mpaka kiasi kwamba yani Simba wamekosa kabisa ile mikimbio. Lakini kitu kingine technically mimi naweza nikasema pitch na yenyewe nayo imewafavor sana Azam. Unajua hivi viwanja vya mita 100 mara nyingi sana huwa timu ikibaki nyuma, manake ukipitisha mpira tu uko kwa golikipa. Lakini viwanja vyenye yadi kuanzia 115, 120 ukikaa vile yani lazima utafungwa. Ndio maana Azam wanapocheza na Simba katika uwanja ule wa Taifa mkubwa, hata wakikaa chini bado yani mipira inaweza kurani, kwa sababu kuna kumebaki space kama ya yadi 10 mpaka 15 ambazo katika viwanja hivi vidogo hamna. Kwa hiyo sasa ukibaki compact katika kiwanja kama hiki na mkacheza kwa akili, mnafanikiwa kabisa.
Mashabiki wana haki ya kufurahia. Je, wana haki ya kujisifu mtaani kutokana na matokeo haya?
Unajua bwana, ni mpira unapoingia dakika 90 ukiisha, kwa sababu sheria penati ipo na penati huwezi kuipata kwenye kiduku, washabiki wacha washangilie. Kwa hiyo kama penati ingekuwa ni mchezo ambao unaweza kuupata katika michezo mingine huko kiduku, Mdumange, Baikoko, hapo kweli. Lakini maadamu mpira dakika 90 sheria zimemalizika kwamba mujibu wa mashindano yetu mkimaliza mnaenda kwenye hatua ya matuta. Kwa hiyo tumevuka na hatujavuka kwa kupendelewa wala kubebwa, ni namna ambavyo wachezaji wa Simba walivyokuwa determined kuliko wachezaji wa Azam. Unaweza ukaona kwamba ni golikipa yule alivyoenda kutaka kupiga ile penati. Yaani wakati anaenda kupiga penati, mimi nawaambia watu yule anakosa kwa sababu alionyesha kama vile kudharau. Sasa mpira ukiudharau, tuliona jana hapa watu waliodharau kupiga penati wote walikosa. Kwa hiyo ukidharau tu mpira lazima ukuadhibu.
Kwa kifupi, mchezo unaofuata wa fainali dhidi ya Mtibwa Sugar. Mtibwa unawafahamu, unaweza kuwazungumziaje kwa kifupi sana?
Mtibwa na Simba ni mechi ambayo itakuwa nzuri sana kwa sababu Mtibwa ni timu ambayo inacheza mpira wa chini na ina vijana wengi, na Simba na yenyewe nao ni timu ambayo inacheza mpira mwingi sana wa chini. Kwa hiyo mechi itakuwa hapo nzuri, lakini mimi nachoweza kusema kwamba yani makosa, naamini kabisa ni watakaotengeneza makosa sana watafungwa, na Simba experience itawabeba kuelekea katika mechi ya fainali.
Kombe wapi?
Kombe Msimbazi hili.
Eh bwana, unamzungumziaje Luis yule mchezaji mpya ambaye ametokea UD Songo na sasa
Luis ni mchezaji mzuri, na sababu kubwa ambayo iliyofanya Simba waweze kumsajili yule mchezaji baada ya kuwasumbua ile game yao na UD Songo.
Na kuwasumbua tu vipi vipi, wewe umemwonaje leo kwenye mchezo wa leo?
Leo kacheza vizuri, tumemwona ka create chance ambazo mabeki wa Azam wameweza kuzuia.
Na unazungumziaje mchezo unaofuata?
Mchezo unaofuata utakuwa mgumu, lakini
Kwa maana no, unauzungumziaje mchezo unaofuata? Luis leo ameingia kipindi cha pili, ameingia dakika 10 tu za mwisho. Unamshauri nini mwalimu?
Mimi namshauri mwalimu aweze kumwanzisha ili ajenge ile compact dhidi ya wale wachezaji wenzake.
Unaitwa nani?
Naitwa Mohamed Saidi.